Huu pia ni katibu wa mbunge Ahmada Simba, niweze kuzungumza naye pia. Umeona vijana wana fly, fly yao yote ameileta huyu kutokea kwa niaba ya mbunge katika siku ya leo kwa ajili ya kuweza kuwapa magodoro ambayo yatafanya wao kama TYDO Sports Academy waweze kukua katika misingi bora ya soka. Habari za saizi katibu?
Salama, habari za kushinda?
Bana, ni salama kabisa.
Ndio.
Tumeona vijana leo bwana wamefurahi sana katika siku ya leo ambapo wanatokea TYDO Sports Academy. Tumeona umewiwa kwa niaba ya mbunge umeweza kufika kwa ajili ya kuweza kumwakilisha mbunge. Tumeona umeweza kuwaletea miundombinu kama magodoro ambayo watafanya pia wao kama wao waweze kusogea katika misingi ya kukua kisoka.
Kwanza niwashukuru wananchi sasa wa jimbo la Bukoba mjini kwa kukubali kupenda michezo na kuinua vipaji vya michezo. Lakini pia Mheshimiwa mbunge Johansen Mutasingwa naye pia anawiwa, anapenda sana michezo kwa sababu ametoka kwenye ngazi hiyo ya michezo.
Ndio, ngazi ya michezo.
Anapenda asikie taarifa kwamba sehemu fulani pametoka vijana wamesogea sehemu fulani, na kwa sababu ni sehemu ya ajira kwamba vijana wadogo tunatafuta na timu ya taifa inawahitaji.
Fulani.
Kwa mfano walikuwa wameenda kucheza AFCON under 13 under 17, wamerudi.
Ndio, ndio.
Kuna viongozi ambao wamekuja tena hapa kufanya scouting ya kuchukua vijana. Bahati nzuri hapa vijana wametoka. Hapa wametoka vijana kama sita kuwapeleka timu ya taifa.
Ndio.
Kuna tena vituo vingine ambavyo viko Kaitaba, vingine viko kule Bunena.
Wameondoka vijana wewe.
Wametoka vijana kwenda kule. Kawa support kwenda kule kwa hata viongozi kuondoka. Lakini baada hapo kuna vijana wadogo, kuna vijana wana vipaji, wana nafasi ya kwenda.
Ambao bado wana nafasi.
Mheshimiwa Johansen Mutasingwa wakati wanapita kwenye kampeni zake, vijana walimuomba hilo swala kama bwana, sisi tuna magodoro machache, tunaomba utuwezeshe kwa hilo tu. Na yeye kufuatana na ile ahadi yake ambayo alitoa kwenye kampeni yake, leo hii tunafunga mwaka, tunaanza mwaka, akaanza na kuleta hiyo zawadi kuitimiza.
Ndio. Koleta ametimiza.
Ndio.
Labda malengo yenu ni yapi? Malengo ya mbunge wetu Engineer Mutasingwa, wewe kama katibu wake kwa niaba yake, uko hapa kwa niaba yake, labda malengo ni yapi katika cabinet nzima kwa ajili ya kuweza kusupport michezo?
Kwanza malengo ni kuleta furaha katika jamii, mshikamano, upendo, kuwa pamoja, kufurahia, ili tuweze kutengeneza na aweze kutengeneza jimbo kwenye misingi ya mshikamano, ushirikiano, furaha katika jamii.
Ndio. Ndio. Labda neno la mwisho kwa mtazamaji wa Stein TV ambaye anakutazama muda huu.
Mimi kwanza ni wapongezi waandishi wa habari. Tunapochakata vitu kama hivi, tukavitangaza, tukatangaza mkoa wetu, tukatangaza jimbo la Bukoba mjini na vitu vinavyokuja vizuri kama hivi kwa wananchi, najua Stein TV imetapakaa nchi nzima. Mbunge wa jimbo la Bukoba mjini Johansen Mutasingwa na marafiki wakiona kitu kama hiki, nafikiri wadau waje tuwasaidie watoto, waje tuwasaidie baadhi ya michezo, jamii kwa ujumla. Watu, kuna vitu mbalimbali ambavyo vinabidi jamii tuvipushi viende kwa kutumia mitandao hii ya kijamii.